Ya awamu ya sita ambayo imelenga kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa inatoa ujuzi kwa wahitimu. Kwa hiyo sote tunafahamu kwamba masomo haya ni ya ufundi. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba watakaotumia vitabu hivi na watakaosoma masomo haya wataweza kupata ufundi ambao wataweza kujiajiri au kuajiriwa au kumudu maisha yao ya kila siku. Taasisi ya Elimu Tanzania kwa sasa haina wataalamu wa masomo haya. Hivyo kwa kuzingatia kwamba vitabu hivi ni nyenzo muhimu ya kufundisha na kujifunzia, na kwa kuwa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ina wataalamu watakaoweza kuratibu zoezi hili la uandishi wa vitabu hivi, TET ilifanya mazungumzo na DIT na kufikia makubaliano hayo ambayo wewe utayashuhudia utiaji wa saini. Kwa kadri ya makubaliano yetu, kazi hii itaanza tarehe 22 mwezi wa 6 2021 na itakamilika ndani ya siku 160 mpaka kufika kwenye hatua ya uchapaji. Hivyo tunataraji kuwa tutaanza kazi ya uchapaji tarehe 1 Disemba 20.
Tulipokuwa approach na TET, uongozi wa TET, tulikubali mara moja kushiriki katika kuandaa hivi vitabu kwa kuzingatia kwamba zoezi hili linarandana vizuri kabisa na dira na moto ya taasisi yetu ya kusaidia jamii kutatua tatizo jamii. Ni kwamba hapo sasa hivi DIT tulipo tuna zoezi kubwa linaloendelea la kuuisha mitaala yetu iende izingatie mafunzo mazuri na hasa hasa tunasema mafunzo yanayolenga wanafunzi kufanya mazoezi yao viwandani. Sasa tutapata fursa vile vile influence ya kuandaa mitaala, vitabu, kwa kuwasaidia wanafunzi wale wataokuja baadaye DIT wawe na uelewa wa juu katika masuala ya ufundi.
Kwa upande wa vifaa vya kufundishia, serikali imewezesha Taasisi ya Elimu Tanzania kwa fedha, na huo ni uwezeshaji mkubwa unakaribia shilingi bilioni 3 ya kugharimia kazi ya uandishi wa vitabu. Tunatambua kwamba uandishi wa vitabu ni shughuli nzito inayohitaji umakini, inahitaji maandalizi, inahitaji kuhusisha watu mbalimbali, na ndio maana tunawakumbuka, tunawaletea hizo fedha. Na ni imani ya serikali kuwa fedha zinazotolewa zitatumika vyema kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na vitabu bora ambavyo vitawezesha wanafunzi kujifunza na kupata ujuzi unaokusudiwa. Lakini ndugu zangu, mtakumbuka kuwa mitasari ya masomo ya ufundi kwa shule za sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne ilihuishwa mwaka 2019. Na lengo la zoezi hili lilikuwa ni kuwafanya wanafunzi wanaosoma masomo ya ufundi kupata stadi stahiki kulingana na mazingira ya sasa. Hivyo uboreshaji huu ulizingatia mabadiliko katika fani ya ufundi kwa lengo la kuhakikisha kuwa wanafunzi wanajifunza mambo yaliyopo katika ulimwengu wa sasa na wanapata ujuzi unaohitajika katika soko la ajira.